Sio kwamba mimi sihitaji kuja kwako, lakini ninachokihofia mimi ni macho ya watu. Vipi kama nimekuja kwako alafu watu wakatuona wakaenda kumwambia yule mzee, unafikiri atakufanya nini?
Kibena, tambua kwamba mimi nakupenda sana, yaani nakupenda mno, nashindwa kujizuia kukaa mbali na wewe, eh? Yaani hisia zangu umeziteka kiasi kwamba nashindwa hata namna ya kufanya, eh? Kwanza najiuliza hivi yule jamaa wako huyu hapo umempendea nini kwa kweli? Yaani ni mzee sio mzee, kijana sio kijana, yaani haeleweki, hana mbele wala nyuma, eh? Hebu nitazame mimi alafu na kisha nao ujiangalie, tunaendana kila kitu, sio tabia, sio mavazi, eh? Jaribu kulifikiri hili swala. Nahitaji uje uishi nyumbani kwangu, na ikiwezekana tafuta sababu yoyote ile ili uweze kuachana na yule mshikaji.
Festo, usiwe na haraka, wewe niachie mimi hili swala, mdogo mdogo tu mambo yetu yatatimia.
Ni kweli ambacho nakizungumza. Kama niliweza kuvumilia muda wote huu, basi sitoshindwa kuvumilia katika hili.